Kweli 65% ya umeme wa nchi hii ni wa gesi, na gesi haitoki mahali kwingine, inatoka Mtwara na Lindi. Na Mtwara na Lindi yote kwa ujumla wake, mahitaji ya juu ya umeme ni megawatts ngapi? 22. Kiwanda cha Dangote kinahitaji megawatts ngapi? 35. Maana yake ni nini? Maana yake Dangote mmoja anatuzidi akili sisi wote humu, yeye pale umeme haukatiki. Na mkifuatilia, wala si mambo ya rocket science. Kwenye kituo chetu cha gesi hapa kuna mashine imeharibika miaka miwili haijatengenezwa. Ukiwauliza TANESCO wanakuambia taratibu za manunuzi. Vitu vyote mmejirundikia makao makuu. Unit ya manunuzi pale TANESCO, mjiangalie sana. Na kuja huko. Hatuwezi kwani wananchi wanalia umeme, sisi eti tumejificha kwenye neno linaitwa taratibu za manunuzi. Good 2 years. Na mtu wenu yule anayewasupply, sitaki kutaja kampuni kwa sababu sitaki kuingia kwenye mgogoro wa kibiashara na watu. Yule mteja wenu, amini nyie ni wateja wake, yule supplier wenu ana nguvu kuliko ninyi. Nimezungumza naye mimi nikiwa na mkuu wa mkoa na baadhi ya viongozi wako hapa. Tunamuuliza ili tatizo la miaka miwili likoje? Kwanza anavyozungumza ni kama hakuna tatizo, yani haimuhusu, ni jambo lenu. Anasema mimi wakileta oda wananipa muda, eti kuna spare ili aweze kuzioda anahitaji apewe mwaka mmoja. Mnataka kupeleka umeme kwa wananchi? Na mpigie MD yuko Dar es Salaam, namuuliza mzungu yule, baba, are you even aware kwamba hapa Mtwara kuna changamoto ya umeme? Kuna mashine yako imekufa? Anasema I'm not aware. Mnafikiri tutatatua changamoto ya umeme kwa watu wa Mtwara na Lindi? Waheshimiwa wabunge, nawashukuru sana, mmenifumbua macho. Sasa sitaki kulaumu nani, tuanzie hapa kwenda mbele. Nataka niwahakikishieni TANESCO, hamtalala, hamtalala usingizi mpaka wananchi wamepata umeme. Kama hamtafikiri, tutawasaidia kufikiri, na kama tutawasaidia kufikiri, sisi tutatumia kila aina ya nguvu ya kulinda uhalali wetu kwa wananchi kwa kuwapelekea umeme. Ni kweli yako matatizo, ni kweli. Ni kweli yako matatizo yako nje ya uwezo wenu, ni kweli. Lakini yako matatizo yako ndani ya uwezo wenu. Juzi customer care pale wameweka kampuni tuendeshe kidijitali. Wananchi wakipiga tu simu, wana stress ya umeme, wakipiga simu majibu wanayopewa pale ni kana kwamba yani haimuhusu hata aliyeko pale. Nafurahi mkurugenzi umemuondoa yule mkurugenzi wako, sijui ni meneja wa customer care. Badilishia kazi, mpe kazi nyingine, hiyo kazi haimfai. Nenda idara ya manunuzi, pitia. Ukiniangalia mimi kwa jicho la uchunguzi, relationship kati yenu ninyi na huyu supplier wa mashine zenu, kuna mahusiano binafsi ya ukaribu wa kuzoeana kiasi kwamba hamuogopani. Sasa bora tutafute mbadala wa haraka wa kuwapatia umeme watu wa Lindi na Mtwara. Ninajua hata tukiweka megawatts hizi kutakuwa na tilting ya umeme kwa sababu miundombinu yetu pia ni ya kizamani sana. Tunajenga transmission line kutoka Songea kuja Masasi, kutoka Masasi kuja mpaka hapa panaitwaje hapo Mahumbika. Baadaye tutajenga transmission line nyingine kuelekea Dar es Salaam. Tujiunge kwenye grid. Nia yetu ni kustabilize umeme ukanda huu. Hayo yatakuja, lakini tusiwaambie watu hadithi ya upungufu wa umeme mahali ambako ndo gesi inakotokea. Kama hawa wana upungufu wa umeme, sasa aliye Kagera aseme. Kwa hiyo mkurugenzi, ninafurahi kwamba uko hapa. Nataka tufanye juu chini hili jambo la umeme hata kabla ya Mwalimu Nyerere kuingia. Maana sasa hivi issue Tunasubiri bwawa la Mwalimu Nyerere. Mimi nataka hapa tumalizane na hawa watu mapema. Mapema, watu wa Lindi na Mtwara, tutoe changamoto hiyo. Na sasa kwa sababu hiyo tutaiangalia upya management ya TANESCO. Tutafute watu ambao wanajua ukubwa wa tatizo, watu ambao inawauma. Ni kweli wanafanya kazi nzuri sana, lakini wale wachache wanaowarudisha nyuma, jiangalieni kabla sijaja mimi. Jipitieni, pitisheni macho, muangaliane namna mnavyoishi. Nilichokiona Mtwara inawezekana ni sampuli tu ya hali halisi ya nchi nzima. Natamani TANESCO iwe kimbilio la watu. Wabadilishieni santuri wa Tanzania, wapeni umeme. Mlikuwa mnajificha nyuma ya mgongo wa maji kupungua. Mungu alivyofundi kaleta mvua. Tafuteni kingine. Lakini mimi siku nimekuja TANESCO niliwaambia hebu tuiache fakta ya mvua, twende tu kwa hali ya kawaida. Mvua imenyesha leo, mna uwezo wa kuwapatia watu umeme? Wakasema hatuwezi. Kwa nini? Mashine mbovu. Kwa nini hamzitengenezi? Karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka nguvu, wananiletea mashahidi. Tutengeneze zile mashine. Zile mashine zitakwenda na mtu. Nayasema hayo kwenu, nayasema hayo kwa TPDC. TPDC mnafanya kazi nzuri. Nataka nione mipango ya maana ya miaka 20-30 ijayo ya kuwapatia watu gesi ya uhakika. Tunahama ndugu zanguni uchumi wa mafuta. Uchumi wa mafuta ni stress kwa nchi. Bei inapanda kila siku, hatuna namna ya kufanya. Dola zote tunazokusanya asilimia zaidi ya 60 tunazitumia kununua mafuta. Kwa kuwa tuna gesi hapa, tunataka tupunguze matumizi ya mafuta, tutumie gesi asilia. Sasa kama gesi yenyewe haitakuwepo, hata tukileta viwanda vya kutengeneza mini LNG ndogo ndogo, tusafishe LNG, tupeleke Arusha, tupeleke Mwanza, tupeleke Mbeya, kule tukajenge CNG kwa ajili ya kuendeshea magari yetu kwa gesi asilia. Kama hakuna mipango hiyo ya kufanya utafiti zaidi wa kugundua mashapo zaidi, maana yake ni kwamba tunakula kilichopo. Baada ya hicho kuisha, tutasimama kama taifa. Na Mungu apishe mbali, isitokee tukiwa hai hivi. Tuliache taifa letu kwenye mikono salama likiwa na nishati.